Hello my beautiful ladies and gentlemen, bwana, it is another beautiful Tuesday na leo ni Alhamisi fulani hivi imepoa, na leo nipo mitaa hii hapa ya Nyankumbu, na leo tumekuja kupata mawazo ya wadau mbalimbali kutoka mtaa huu hapa wa Nyankumbu. Endelea kusubscribe hapo, kulike, kucomment na kushare bwana. Endelea kujenga familia yetu ya Jahalia TV kama kauli mbiu yetu inavyosema, tunazungumza dunia, na leo tumekuja mtaa huu hapa. Kipindi ni kimoja tu, Mike Kitani Kwako, na upo na mimi wananiita David Malume, wanapenda kuniita Brother Mento, smart sana, handsome Brother Man, topless, huwezi nifananisha na brother man. Bwana, leo mada ya leo inasema, je, unaelewa nini ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa? Bwana, leo tunaenda kupata mawazo ya watu tofauti tofauti mtaa huu hapa wa Nyankumbu. Bwana, endelea kulink on na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kipindi ni kile kile tu, Mike Kitani Kwako, Jahalia TV, tunazungumza dunia. Uko na mimi Brother Mento. Let's go, we move on. Nilivyokuambia location nasoma inakuwaje bro?
Shwari, ni aje kaka?
Upo kabisa? Oh, kama kaka.
Fresh.
Bwana, naitwa Brother Mento na leo na kipindi kinaitwa Mike Kitani Kwako, na swali langu linauliza, unaelewa nini mtu akisema baniani mbaya kiatu chake dawa?
Akisema?
Baniani mbaya kiatu chake dawa.
Ah, kwa kweli hapo uongo.
Uongo kabisa.
Eh, hapo uongo.
Hujawahi kusikia hili neno popote
Ah, nimesikia kwako kaka.
mtaani huko mitikasi mingine? Hujawahi kusikia baniani mbaya kiatu chake dawa?
Ah, baniani mbaya kitu chake?
Dawa.
Ah.
Ni methali moja hivi yatoka zamani zamani huko, hujawahi kukutana nayo?
Hapo uongo kweli kaka.
Hujawahi kabisa.
Sijawahi kabisa.
Inakuwaje bro?
Fresh.
Neno baniani mbaya kiatu chake dawa, ukiambiwa wewe unaelewa nini?
Hapo bro, hapo umeniuza kwa kweli.
Uongo kabisa.
Na sijawahi kuisikia.
Jina lako unaitwa nani?
Eligi Sarozi.
Ah, haina noma bwana. Bwana, location yangu inasoma mitaa hii hapa ya Nyankumbu, na leo nimekuja kukuletea mada moto kabisa tofauti tofauti. Ah, shikamoo mzee.
Marahaba, kwema.
Kwema kabisa.
Habari za majukumu?
Njema kabisa.
Ndio.
Bwana mzee wangu, na kipindi kinaitwa Mike Kitani Kwako, na leo tumekuja mtaa huu hapa wa Nyankumbu, na mada yangu ya leo inauliza, je, unaelewa nini ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa?
Kuhusu hilo swali nadhani mimi nimelisoma nikiwa shule ya msingi miaka ya 80. Ndio. Kwa hiyo maana ya neno baniani mbaya kiatu chake dawa ni kwamba mtu anaweza akawa ni mbaya kwako, lakini akawa ni msaada katika mambo yako, yaani katika maisha yako akakufaa. Kwa hiyo ndo tafasiri ya neno baniani mbaya kiatu chake dawa. Ndo tafasiri ya hilo neno baniani mbaya kiatu chake dawa.
Kwamba
Unaona, mbaya kwako, lakini kukawa na vitu ambavyo atakufaa katika maisha yako.
anaweza kawa mbaya lakini
Ndo tafasiri ya hilo neno baniani mbaya kiatu chake dawa.
bwana wewe kabisa. Shukrani sana bro. Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Sabi wa Sabi, alimaarufu Las Wanyankumbu.
Sabi wa Sabi. Bwana, haina noma, shukrani bwana ndugu yangu. Shukrani pia bwana, huyo ni Sabi wa Sabi, yuko mitaa hii hapa ya Nyankumbu, na tunaendelea kupata mawazo mbalimbali kutoka kwa wanamtaa, na anakutana na mabrother hapa amepoa. Oh, inakuwaje mzee?
Kama kaa sana tu.
Uko good kabisa? Bwana, jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Monskid 46 46.
Au sio? Bwana mwanangu, na swali langu hapa linauliza, unaelewa nini ukiambiwa baniani mbaya kiatu chake dawa?
Baniani mbaya kiatu chake dawa hapo mimi na kuwepo naelewaje ujue kwamba rafiki yako simwamini sana sometime, mimi ndo naelewa kama hivyo.
Unaelewa kama hivyo. Bwana, wewe kwenye mitikasi yako ya maisha hapa na pale ushawahi kukutana na mwana snitch?
Ah, mara kibao sana yani. Karibia kila siku mwana.
Karibia kila siku.
Eh.
Bwana, katika hao wana masnitch, mwana gani wako ambaye alishakusnitch mpaka ukasema bwana huyu mwana mbaya kweli, kama ulivyosema kwamba baniani mbaya kiatu chake dawa?
Mimi nishakutana na mshikaji wangu saa alitembea na demu wangu afu akapiga picha akaposti blaza da.
Sasa ulimchukulia hatua gani yule mwana?
Mimi nilimkarushia tu kwa sababu ni msela wangu ile, anaweza ukagombania wachumba, si unajua zile.
Au sio mwanangu?
Mimi nilikausha tu blaza, si unajua tena.
Nakubali mwanangu. Bwana, kwaje bro?
Fresh ni aje?
Kwema kabisa.
Baridi zote kali.
Mitikasi nasonga lakini. Bwana, na swali langu hapa linauliza, baniani mbaya kiatu chake dawa, unaelewa nini ukiambiwa kiatu chake dawa?
Baniani mbaya kiatu chake dawa. Baniani mbaya kiatu chake dawa. Kwa mimi yani naweza nika tafsiri kwa baniani mbaya kiatu chake dawa. Yani ni mtu ambaye yani yupo katika mazingira ambayo yani haeleweki, ambayo yani kama vile ni mbaya, yani ambayo yani yeye hapendi maendeleo ya mtu. Baniani mbaya kiatu chake dawa. Umeelewa?
Ni mtu ambaye hapendi maendeleo ya mtu.
Hapendi maendeleo ya mtu, ni mtu ambaye wa kusengenya, ni mtu ambaye wa kukaa kukunja maisha ya mwenzake. Umeelewa eh? Ni kama hivyo alivyokuwa ameelezea dogo, kwa sababu mwingine anaweza yani ni huyo mtu ambaye anaweza akaja yani akamfuatilia hata mke wako. Umeelewa eh? Mtu ambaye wa kuchombeza maneno mabaya kwa watu.
Kabisa. Kabisa.
Baniani mbaya kiatu chake dawa.
Kiatu chake dawa.
Bwana, wewe una mitikasi gani hapa mtaa huu wa Nyankumbu?
Hapa mimi mtaa wa Nyankumbu, mishemishe zangu mimi nafanya biashara za nguo. Biashara ya nguo kama unavyoona ndo tunalisongesha hapa wote.
Bwana, nikupe nafasi ya upendeleo. Bwana, wewe kama mfanyabiashara wa hapa sokoni, ni changamoto gani ambayo huwa unakutana nao kwenye biashara zako?
Changamoto ambazo ninazokutana nazo katika biashara yangu au biashara zetu za kila siku, changamoto ni pale ambapo anapokuja mteja, umeelewa, labda ameipenda nguo, umeelewa, alafu bidhaa anakuja mtu mwingine anamwambia ah, hii nguo sio nzuri, achana nayo, umeelewa, anaiacha na katoe pale, tayari umeshapiga hesabu, tayari umeshaingiza, umeelewa. Alafu changamoto tena zingine ni ile mtu unakuta umeweka mali yako kama hivi unavyoona sisi tunavyofanya hii biashara, umeelewa? Anatokea mtu anakuja anawaambia hapa hamtakiwi, inatakiwa mtoke haya mazingira, umeelewa? Na kati mimi hapa ndo ninapopatia kula, umeelewa? Kwa hiyo unakuta yani pale sasa mimi kwangu mimi nakuwa ibambi kwa sababu tayari nimeshapiga hapa mimi uhakika na familia, maisha yanaenda. Kwa sababu familia yangu mimi nategemea hichi ninachokifanya, umeelewa? Sasa anapokuja mtu mwingine na kuniambia bana hapa itakiwa hivi na hivi, inatakiwa kwa utaratibu, umeelewa? Tuambiwe baada, umeelewa? Kwa changamoto kama hizo ndo zinakuwepo.
Bwana, jina lako umesema unaitwa nani bwana?
Jina langu bwana mimi naitwa Rumerezi Mashimbi Shine Star, au sio bwana?
Nakubali bwana star. Bwana, nimekutana na mabisho hapa mtaa Nyankumbu na wameweza kuliko ni majibu yao, na wewe pia unaweza kucomment hapo chini ukaandika unaelewa nini kuhusiana na neno baniani mbaya kiatu chake dawa. Bwana, wananisa Malume Brother Mentor, tuendelee pamoja na location yangu inasoma mtaa wa Nyankumbu. Bwana, let's go. Dada, habari za kazi?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Dada, na kipindi kinaitwa Mike Kitani Kwako, na swali langu linauliza, je, unaelewa nini ukiambiwa baniani mbaya kiatu chake dawa? Ni methali fulani hivi toka zamani enzi zile darasa la pili kule. Unaelewa nini ukiambiwa baniani mbaya kiatu chake dawa?
Baniani mbaya kiatu chake dawa. Naelewa yani mtu ni mbaya kitu chake kizuri.
Mtu ni mbaya lakini Kitu chake kizuri.
Kitu chake kizuri. Ndio hivyo.
Bwana, wewe kwenye maisha yako ya kazi kazi hapa na hivi na vile, ushawahi kukutana na mtu kama huyo?
Ah, ndio.
Ushawahi kukutana naye? Au na wewe uko hivyo?
Ah, sipo hivyo.
Au uko hivyo?
Ndio.
Jina lako unaitwa nani dada yangu?
Naitwa Fatna.
Fatna. Bwana, wewe dada Fatna, inakuwaje mzee?
Salama kaka, kwema?
Kwema kabisa.
Salama kabisa.
Na swali langu linauliza, unaelewa nini ukiambiwa baniani mbaya kiatu chake dawa?
Ah, mimi kwa kweli hapo rafiki yangu sielewi ya.
Hauelewi kabisa.
Yui.
Jina lako unaitwa nani?
Peter Stefano.
Peter Stefano. Bwana, huyo ni Bwana Peter na location yangu inasoma mtaa wa Nyankumbu na anaelekea kupata mawazo ya watu. Jamani, kwa hapo. Anapata mawazo ya watu wawili watatu hapa. Bwana, anakuaje bro?
Safi.
Kama kaa?
Safi.
Bwana, na kipindi kinaitwa Mike Kitani Kwako na nipo na swali linauliza, unaelewa nini ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa? Methali fulani hivi za toka zamani zile darasa la tatu kule.
Baniani mbaya.
Kiatu chake dawa.
Ah, nimesahau.
Nimesahau kabisa. Jina lako ni nani?
Yohana Edward.
Yohana. Bwana, huyo alikuwa ni brother Yohana. Nakutana na brother pale. Inakuwaje bro?
Hapa vipi?
Kwema kabisa.
Kama kawa.
Mishe zinasonga lakini.
I say fresh.
Naona upo site tunasubiria vipi?
Mwanangu wewe tunakomaa hapa kijuani.
Jua ni kali lakini.
Ah, sana tu.
Bwana, na swali langu unauliza, unaelewa nini ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa?
Da, babu kitambo sana toka shule sahau babu.
Kitambo sana.
Yaani sana tu.
Nakubali. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Yohana.
Yohana.
Yeah.
Ah, bwana huyo ni brother Yohana pana, tunapata mawazo ya mawili matatu pale mtaani, location inasoma mtaani Nyankumbu. Nakuja hapo babu. Kwema bro.
Kwema, mambo vipi?
Kama kaa kabisa.
Fresh kabisa.
Na kipindi kinaitwa Mike Kitani Kwako na swali langu la leo nauliza, unaelewa nini ukiambiwa baniani mbaya kiatu chake dawa?
Baniani mbaya kiatu chake dawa.
Kiatu chake dawa.
Unaelewa nini maana yake?
Maana yake.
Ah, unajua mimi hapo nachokielewa baniani mbaya dawa yake
Ni kiatu.
Ni kiatu.
Jina lako unaitwa nani bro?
Mimi jina langu naitwa Ndembe Ndembe.
Ndembe Ndembe. Bwana huyo ni Ndembe Ndembe, anasema kwamba yeye anaelewa kwamba baniani mbaya dawa yake ni kiatu yenyewe. Bwana kwaje mzee? Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, kwema kabisa.
Kwema ndugu yangu.
Kazi zinasonga lakini.
Ah, kama kawaida jamangu.
Bwana, na swali langu linauliza, unaelewa nini ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa?
Ah, si kwa kweli, sema tu ukweli hapo sielewi kwa kweli.
Unaelewa kabisa.
Sielewi kabisa kwa maana yake kwamba ni nini.
Mzee wangu jina lako unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Rusana Charles.
Rusana Charles. Bwana noma bro.
Peoples.
Mambo wa Triple C.
Wa Peoples eh.
I don't know bwana, huyo ni Ni mzee wangu anasema kwamba yeye haelewi. Na bwana, location yangu inasoma mtaa wa Nyankumbu. Endelea kuwa pamoja na mimi, tunaenda kupata mawazo tofauti tofauti kwa wadau wa hapa sokoni. Bwana, msinikimbie, inakuwaje bro?
Shwari ni aje?
Kwema kabisa.
Safi safi.
Bwana, jina langu naitwa Malume na kipindi kinaitwa Mike Kitaani Kwako. Na swali langu linauliza, unaelewa nini ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa?
Da. Hiyo huo msemo ndo kwanza nausikia jamaa.
Umewahi kuusikia?
Nishajawahi kitambo lakini sasa.
Enzi zile kipindi darasa tunasoma huko primary, chekechea.
Enzi za skuli hizo. Ndio.
Bwana, wewe ukiambiwa hivyo, ukiachana na hata elimu ya darasani, wewe yani ukutana na maneno ya mtaani mtaani, unaelewa nini ukiambiwa baniani mbaya kiatu chake dawa?
Da, ndo sielewi.
Uelewi kabisa.
Labda nieleweshe tu ndio naweza kuelewa.
Na usio. Bwana, neno baniani mbaya kiatu chake dawa linasema kwamba katika wema kuna tija, yani kuna katika ubaya kuna wema na tija. Yani kwamba katika ile baniani mbaya kuna wema na tija ambayo ndio kiatu chake nini? Dawa. Bwana, jina lako ni nani mwanangu?
Kulwa kulwa.
Kulwa. Bwana, huyo ni Brother Kulwa pa na location yetu inakuwaje?
Fresh sana.
Kwema kabisa. Bwana, na kipindi hapa kinaitwa Mike Kitaani Kwako na mada yangu inauliza, unaelewa nini ukiambiwa baniani mbaya kiatu chake dawa?
Bamia?
Baniani mbaya kiatu chake dawa.
Ah, uongo.
Uongo kabisa. Bwana, kwema kaka?
Fresh fresh.
Kwema kabisa. Biashara inasonga lakini.
Ah, si fresh kabisa.
Bwana, swali langu linauliza, unaelewa nini ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa?
Ah, kiukweli hapo nimeachwa mjini.
Hapo hapo uongo. Jina lako unaitwa nani?
Joseph John.
Josefu. Bwana, location yangu kama nilivyokuambia inasoma mtaa huu hapa wa Nyankumbu na nakutana na mabraza poa amepoa. Inakuwaje mzee?
Shwari.
Kwema kabisa.
Fresh.
Bwana, na kipindi kinaitwa Mike Kitaani Kwako na mada inauliza, unaelewa nini ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa?
Hiyo ni ngumu.
Hiyo ni ngumu. Jina lako unaitwa nani?
Elias.
Elias. Bwana, huyo ni bwana Elias. Namkuta mamangu hapa amepoa. Kwema mama? Kwema mamangu. Hata salamu tu inatosha.
Kwema bado.
Kwema. Bwana, ila noma, location yangu ipo mtaa wa Nyankumbu. Unakuwaje bro?
Shwari mama.
Kwema kabisa.
Fresh fresh.
Bwana, na kipindi kinaitwa Mike Kitaani Kwako na nipo na swali linauliza, unaelewa nini ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa?
Ah, kwa uelewa wangu, baniani mbaya kiatu chake dawa. Yaani mtu anaweza akaonekana katika hali ambayo ya tofauti sio, au ukamtizama kwa mtizamo huu ukamchukulia kama huyu sio, lakini kumbe akawa na uzuri ndani yake. Hicho ndo ninachoelewa mimi.
Bwana, wewe katika maisha yako ya hapa na pale ushawahi kufikiria kama hivyo kwamba ukafikiria mtu ni mbaya afu kumbe sio hivyo?
Ya hiyo ni nishawahi
Ulimfikiria kwamba ana ubaya gani?
kwamba kwa sababu kuna ile hali ya kupandikizwa, mtu anaweza kwamba yule jamaa sio, na wewe ukachukulia sio, lakini kumbe unavyochukulia sio, ana uzuri ndani yake.
Uzuri ndani yake. Jina lako ni nani brother?
Mimi naitwa Leonard Njo.
Leonard. Bwana, shukrani sana brother Leonard. Inakuwaje bro?
Fresh safi.
Kwema kabisa. Biashara inasonga lakini.
Ah, taratibu.
Au sio? Bwana bro wangu, na swali langu nauliza, unaelewa nini ukiambiwa baniani mbaya kiatu chake dawa?
Hiyo hapana, sifahamu.
Hiyo hapana kabisa. Jina lako ni nani bro?
Faustini Luchagula.
Faustini. Bwana, location yangu inasoma mtaa huu hapa wa Nyankumbu na tunaendelea kupata mawazo tofauti tofauti. Inakuwaje bro?
Fresh.
Kwema kabisa.
Kama kawa.
Bwana, na kipindi kinaitwa Mike Kitaani Kwako na swali langu la leo linauliza, unaelewa nini ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa?
Hilo nafikiri ni neno geni kwangu kabisa.
Neno geni kabisa. Kweli kabisa ukutana nalo kabisa.
Hapana.
Jina lako ni nani brother?
Dawson.
Gauson. Bwana, location yangu inasoma mtaa huu hapa wa Nyankumbu na tunaendelea kupata mawazo tofauti tofauti. Bwana, endelea kuwa pamoja na mimi mwanzo hadi mwisho. Mbona inakuwaje bro?
Ah, shwari kabisa.
Kwema kabisa.
Ah, fresh.
Kasi nasonga lakini.
Ah, good.
Bwana, na kipindi kinaitwa Mike Kitaani Kwako na swali langu la leo linauliza, unaelewa nini ukiambiwa baniani mbaya kiatu chake dawa?
Ah, hilo swali babu nimejifunza kwanza darasa la kwanza, lakini sema mambo mengi yani nishasahau.
Ushasahau kabisa bro.
Mapema na majukumu ni mengi sana ndugu yangu.
Hata kwenye maisha hapa na pale mtaani hujawahi kukutana na neno kama hili au ukiachana na kidarasani basi kimtaani mtaani unaelewa nini?
Ah, yeah. Ah, hilo nalijua yani baniani mbaya kiatu chake dawa. Babu yani nimenitoka kidogo yani.
Nimekutoka kidogo.
Ya, imenitoka.
Jina lako unaitwa nani bro?
Ah, naitwa Mnyama Likiroze.
Mnyama yuko mzee.
Eh, ya.
Wala haina noma bro wangu. Bwana, location yangu ipo mtaa huu hapa Nyankumbu. Inakuwaje bro?
Fresh fresh kabisa sana kabisa sana.
Kwema kabisa. Mitikasi inasonga lakini. Bwana, na swali langu linauliza, unaelewa nini ukiambiwa baniani mbaya kiatu chake dawa?
Yani kiatu chake dawa ni kitu ambacho kinaelezea kuhusu mazingira ambayo yanakuwa yanatuzunguka au ni ile hali ambayo inakuwa inaelezea kuhusu mzunguko wa kidunia kuhusu mambo mbalimbali yanayokuwa yanajishughulisha na.
Hivyo jina lako ni nani brother?
Mimi naitwa Mudi.
Mudi. Haina noma bwana Mudi. Nakutana na mablaza hapa pepo. Inakuwaje bro?
Kama kawaida.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Inakuwaje mwanangu?
Shwari kama kawa.
Mzuka.
Fresh.
Naona mko mnaburudika hapa kidogo.
Hey, babu.
Kazi na dawa au sio?
Eh.
Bwana, na swali langu nasema unaelewa nini ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa?
Ah, babu mimi kusema ukweli kwa hapo, hemu muulize huyu hapa jamaa.
Au sio? Inakuwaje mwanangu?
Shwari.
Jina lako unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Mr. Kevin Bruno.
Kevin. Bwana Kevin, ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa unaelewa nini?
Mimi nikiambiwa kwamba baniani mbaya kiatu chake dawa, sawa? Maana yake si ndio hivyo? Asiyejua maana usimwambie maana.
Sijua maana usimwambie.
Asiyejua maana usimwambie maana.
Kwa hiyo ndo maana yake au ndo majibu yake?
Yaani ndo majibu yake, kwa sababu mtu akikuuliza maswali maswali kama haya, sisi sasa hivi tumeshakuwa watu wazima kaka. Tuko kwenye kazi sasa hivi sisi. Haya maswali ya darasa la pili hata tumeshatoka huko.
Haya kimtamta kabisa hujawahi kukutana na hili neno.
Yaani baniani mbaya kiatu chake dawa. Yaani mtu kama ni mbaya sawa. Yaani maana yake ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ndio maana yake.
Nakubali. Jina lako ni nani brother?
Kevin Bruno.
Unaitwa Kevin. Bwana huyo ni brother Kevin, inakuwaje bro?
Safi kama kawa.
Kwema kabisa.
Fresh mshemeji.
Mitikasi inasonga.
Asa God bless.
Bwana, na kipindi kinaitwa Mike Kitaani Kwako, na swali langu la leo linauliza unaelewa nini ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa?
Baniani mbaya kiatu chake dawa. Yanapo sasa inategemeana yani. Sababu hata yule kufanya mabaya siku zote atakuja kuwa mzuri yani.
Atakuja kuwa mzuri. Bwana, jina lako unaitwa nani brother?
Naitwa Sakari Kakari cha moto kimkuta mchengoto.
Bwana nakubali au sio? Bwana inakuwaje bro?
Safi safi, mambo Kwema kabisa.
Kwema kabisa. Maisha yanasonga lakini biashara nini?
Changamoto.
Bwana brother, na swali langu linauliza unaelewa nini ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa? Baniani mbaya kiatu chake dawa. Nimesalia darasa la pili kule darasa la tatu.
Baniani
mbaya kiatu chake dawa. Kiatu chake dawa.
Baniani mbaya kiatu chake dawa. Ah, baba sielewi.
Na wewe jina lako unaitwa nani brother?
Ah, Swai.
Eriki.
Swai Swai.
Haina noma bana. Elewa nini ukiambiwa baniani mbaya kiatu chake dawa?
Sijaelewa.
Hauelewi kabisa. Hujawahi kukutana nalo kwenye mitikasi harakati hapa na pale?
Kwamba baniani mbaya Nishawahi kukutana nalo lakini sikuwahi kuelewa maana yake.
kiatu chake dawa. Kwa hiyo kuelewa maana yake. Haina noma basi, naona naingia masjid hapa hivi. Akubali bana zangu, location yangu nasoma mtaa huu hapa wa Nyankumbu na tunaenda kupata mawazo mbalimbali. Inakuwaje bro?
Chukua mfuko weke.
Inakuwaje bro?
Fresh.
Kwema kabisa.
Fresh.
Bwana, na kipindi kinaitwa Mike Kitaani Kwako, na swali langu linauliza unaelewa nini ukiambiwa baniani mbaya kiatu chake dawa? Baniani mbaya kiatu chake dawa.
Speak your voice.
Uongo kabisa. No brother yangu, location yangu nasoma mtaa wa Nyankumbu. Endelea na wewe kudondosha comments zako hapo uweze kueleza nini maana ukielewa neno baniani mbaya kiatu chake dawa. Bwana, let's go mtaani tukapate mawazo tofauti. Nakutana na mama yangu hapa, yuko na biashara zake. Shikamoo mama.
Marahaba.
Kwema kabisa.
Kwema.
Biashara inasonga lakini Bwana mama, naitwa Malume na kipindi kinaitwa Mike Kitaani Kwako, na swali langu linauliza unaelewa nini ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa?
taratibu.
Baniani mbaya kiatu chake dawa, unaelewa nini?
Bwana, kaswali kagumu mwanangu.
Swali gumu. Nikupe nafasi ya upendeleo. Wewe kama mfanyabiashara wa hili soko la Nyankumbu hapa, ni changamoto gani ambayo unakutana nayo katika biashara zenu hapa kama mfanyabiashara?
Changamoto nyingi tu, saizi hali ni ngumu, vitu haviendi.
Vitu haviendi. Bwana, ukipewa nafasi labda ya kukutana na mkuu wa wilaya ambao unaweza ukamwambia ni changamoto gani ambayo inawakumba aweze kuwatatulia?
Changamoto saizi hamna, sema tu ni hali tu ya uchumi mbaya.
Hali ya uchumi ni mbaya.
Pendeza tu watu sha.
Sawa mamangu, jina lako unaitwa nani mamangu?
Naitwa Stella Bomani.
Stella. Bwana, huyo ni mama yangu hapa, Mama Stella, na location yangu inasoma mtaa wa Nyankumbu hapa. Inakuwaje bro?
Safi safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Jina lako unaitwa nani brother?
Emmanuel.
Emmanuel. Bwana Emmanuel, na swali langu linauliza unaelewa nini ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa?
Ukiambiwa?
Baniani mbaya kiatu chake dawa, unaelewa nini?
Asielewi.
Hauelewi kabisa. Jina lako umesema Emmanuel.
Emmanuel.
Bwana, location yangu ni ile ile, nasoma mtaa wa Nyankumbu. Shikamoo. Bwana, endelea kuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho. Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo, kwema kabisa.
Kwema za uzima.
Nzuri, biashara inaenda lakini.
Tunamshukuru Mungu.
Mama, naitwa Malume na kipindi kinaitwa Mike Kitaani Kwako, na leo tumewatembelea huu mtaa wa Nyankumbu hapa, na swali langu linauliza unaelewa nini ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa?
Baniani mbaya kiatu.
Dawa.
Ukiachana hata na kidarasani kipindi kile darasa la tatu, basi kimaisha ya mtaani wewe unaelewa nini?
Ndio. Sikumbuki kwa kweli, si unajua tena watu wengi, yani ni miaka mingi nimetoka shuleni. Sasa ukiniuliza hivyo tena kunirudisha kishule, inakuwa ni changamoto.
Inakuwa changamoto. Kwani mtaani hujawahi kukutana na hilo neno ukiachana na shule? Mtaani hujawahi kukutana nalo?
Sasa mtaani nitakutana nalo saa ngapi mwanangu? Unaniona niko hapa, nikitoka hapa naingia soko la jioni. Sasa kitaa nitakutana nalo saa ngapi?
Sawa sawa mamangu. Bwana, wewe kama mfanyabiashara wa soko hili la Nyankumbu, ni changamoto gani ambayo inawakumba nyinyi kama wafanyabiashara?
Changamoto inayotukumba kwa mfano kama hili soko letu unaona tu jinsi lilivyo. Sasa hivi mvua inanyesha matope kibao. Yaani utafikiri ni ng'ombe wako kwenye zizi. Yaani hiyo ndo changamoto kubwa inayotukumba katika hili soko.
Sawa.
Hata wangeliboresha vizuri likawa huko juu likaezekwa nini na huku chini likawekewa sakafu, hapo ingekuwa ni vizuri kwa kweli.
Sawa kabisa mamangu. Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Aisha.
Aisha. Bwana, huyo ni mama Aisha pana. Mama, na kipindi kinaitwa Mike Kitani Kwako, na swali langu linauliza unaelewa nini ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa? Neno baniani mbaya kiatu chake dawa. Unaelewa nini mamangu?
Kwa hiyo unaturudisha shule sio?
Rudi utotoni.
Baniani mbaya kiatu chake dawa. Maana yake ni kwamba hivi kitu, yani mtu unamchukia lakini kitu akiwa nacho unakitamani.
Unakitamani.
Yani unakiona kina thamani.
Unatamani. Kwenye maisha ya hapa na pale ushawahi mtu akawa namna ile kwenye maisha yako ya hapa na pale?
Sijawahi kukutana na changamoto kama hiyo.
Hujawahi kukutana nayo kabisa. Jina lako unaitwa nani mamangu?
Naitwa Mama Mzee.
Mama Mzee.
Ndio.
Bwana, ulikuwa na mimi toka mwanzo hadi mwisho, wananiita Malume, brother man top smart sana, handsome brother man topless, huwezi nifananisha na my brother man. Bwana, kipindi chetu Mike Kitani Kwako leo, swali letu tulikuwa tunauliza, unaambiwa nini, unaelewa nini ukiambiwa neno baniani mbaya kiatu chake dawa? Bwana, maana yake anasema kwamba palipo na ubaya wema na tije bwana. Bwana, sio na wewe pia unaweza kudondosha comment zako hapo kuhusiana na mada ya leo. Bwana, Jahalia TV tunazungumza dunia, na endelea kuwa pamoja nasi kipindi kijacho, endelea kusubscribe, comment na kushare. Ulikuwa na mimi wananiita David Malume, brother man top place. Yeah man, we got.